Bwana HasheemIbwe, kwa hiyo bwana, intro tumeipata kuelekea dabi hiyo ya Kariakoo.
Aha. Kwa hiyo ndugu yangu. Yeah.
Bila shaka utakuwepo, sio?
Mungu akijalia panapo uzima tukutane kwa Mkapa tarehe 8.
Ndio. Okay, utakuwa uwanjani pale
Tukutane kwa Mkapa tarehe
Hamna nongwa, lakini
na suti yako.
8.
nongwa hakuna nongwa.
Ng'ong'o. Sasa nongwa mimi kwangu nishavuka hizo stage. Unajua hata matatizo eh? Matatizo ni vitu vya kawaida kawaida. Sasa hivi niko kwenye level za problems.
Mm.
Yeah.
Okay.
Ambayo ndio nini?
Yaani nimetoka kwenye matatizo ambayo ni ya kawaida kawaida, niko kwenye problems.
Sasa hivi uko kwenye problems. Sawa.
Ili unielewe, unatakiwa uelewe kwanza hicho Kiingereza kwenye problems, alafu uingie hapo ndani usolve hilo tatizo ambalo liko kwenye problem yenyewe, uje ulipate hilo tatizo unalolitafuta.
Mm.
So hivyo yani.
Kwa hiyo ni sawa na kwamba hutaki kuwa mwalimu, unataka kuwa teacher.
Sawa, utakuwa field reporter ama utakuwa ni unaongoza?
Mimi ni part ya team ambayo itakuwepo kwenye huo mchezo.
Yeah. Okay.
Nafahamu kwamba tunakwenda kuangalia kuhusu strength na weakness za hizi timu mbili, na miongoni mwa wachambuzi watakaokuwa na mimi wanatoka ndani pale pale kwenye nyumba yetu.
Yeah. Safi.
Ni watu ambao bado wamefichwa fichwa hivi, lakini watatajwa.
Mm.
Lakini kwa watu wachache ambao tayari wako revealed ni hawa ambao nimekufahamisha kwamba takuwepo kuangalia ubora na madhaifu ya hizi timu kuelekea kwenye mchezo wao mkubwa.
Mm.
Haujawahi kueleweka.
Mm.
Yaani haujawahi kueleweka.
Mm.
50 nzima wanasema ni bora kuliko 100 mbovu.
Mm.
Lakini 100 mbovu imeshawahi kuipiga bao hii 50 nzima. Kwa nini? Sijawahi kuona Yanga ambayo pengine mashabiki wa Simba wanaita mbovu ikifungwa na Simba goli nyingi kama ambavyo wanasema, au Simba ikawa labda imetetereka kwa namna fulani alafu ikakutana na Yanga iko on fire ikawa imepigwa goli 4, goli 5, goli 3. Yaani ni mchezo ambao bado haujatabirika, vibe yake ni ya kutosha, na hata chochote kama commentator, chochote kama field reporter, presenter au mtu yoyote ambaye unafanya speculation za huu mchezo,
Mm.
inabidi uangalie sana neno ambalo unakwenda kuliongea juu ya huu mchezo wenyewe, kwa sababu vinginevyo unagusa dini za watu.
Sawa.